Twakulilia Baba, Yesu wangu, ulete amani duniani, kwa kuwa imeharibika. Yesu wangu.
Dunia hii, dunia ya tisha tisha, dunia hii, dunia ya angamia, dunia hii, dunia ya tingika, dunia hii, dunia, dunia hii, dunia ya matata.
Basi ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia siku ya leo kwa sababu ya kutulinda tangu Jumapili iliyopita, na sasa tumepata nafasi ingine ya kusikia neno lake. Wakati huu tutakuwa tukiangazia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hata huo wa 8, na pia vitabu vingine kama Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22. Naomba tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tizama wewe ni Mungu na Baba, kwa sababu wewe ni muumba wa vyote hata nasi. Na kupitia kwa Yesu Kristo tumepata nafasi ya kuwa warithi wa ufalme wako wa mbinguni. Kuna matakwa yale ambayo umeweka mbele yetu na yakafundishwa kwa kanisa lako takatifu, tuyashike ili tukaweze kudumu kuwa warithi wa kweli wakati wa maisha ya hapa duniani na baada ya hapa duniani. Na kwa hivyo Mungu, tunakuomba tuendapo na kushiriki katika neno lako takatifu, ulete ufunuo mpya na utubariki. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunakuomba. Amen. Basi kama vile nimesema juu ya kichwa chetu cha habari ni nafsi ya utakatifu. Jambo hili likiwa lina maana sana katika mioyo yetu. Na kama vile tunavyojua ya kwamba utakatifu ulianza kutafutwa na wale walioshikilia mambo ya Torati. Lakini Torati na mambo ya sheria yakawa tofauti na mambo ya neema. Kwa hivyo tutaangalia pande hizo zote mbili, kwa sababu madhumuni yake ni kuleta katika nafsi ya mtu utakatifu ambao unaweza kuelekeza mtu kuwa na uhusiano mwema na Mungu. Na ndiposa tunapoangalia mambo ya Torati tukijua ya kwamba sheria kazi yake ni kuhukumu, na pia ukihukumiwa unaadhibiwa bila msamaha. Lakini neema tunayopata kupitia kwa Yesu Kristo Ambayo ilikuja juu ya Torati ilifunika kwa ule upendo mkuu wa Mungu, ili tukapate nafasi ya hata kama tumekosa, hata kama sisi ni wakosaji, tunaweza kujirudi na tunaweza kusamehewa na kuwa warithi wa ufalme wake Mungu. Kitabu hiki cha Wathesalonike wa kwanza sura hiyo ya 4 mstari wa kwanza hata huo wa 8 ndipo tutaenda kujifunza jinsi Paulo anavyowafundisha Wakristo wa kanisa hili la Wathesalonike. Mwandishi wa kitabu hiki cha Wathesalonike ni Paulo mwenyewe, na hayo tunayaona katika kitabu hiki kifungu cha kwanza mstari wa kwanza na pia kifungu cha pili na mstari wa 18. Ndipo tunapata ushahidi ya kwamba maneno haya yalikuwa ya Paulo ambayo aliandikia wana hawa wa Kristo wa Thesalonike. Aliandika mwaka wa 51 AD, yaani baada ya kusaliwa kwa Yesu Kristo. Na tunapoangalia Thesalonike ulikuwa mji wenye bandari kama Mombasa Seaport, na mji ulio nawili kimawasiliano na biashara. Na hivyo unaweza kufikiria ni watu wa aina gani ama Wakristo wa aina gani ambao anawaandikia waraka huu akiwafundisha. Kama ni wenye biashara, unajua tabia za watu wenye biashara, wanapofanya biashara zao, kwa kweli wanaweza kusimamia nafsi zao zikae katika hali hiyo ya utakatifu. Na kama ni mji, tunajua maisha ya miji mikuu, na hayo yote ndio Paulo aliwaelekezea mawazo yake kuona ya kwamba inawafaa ili aweze kuwaandikia. Huo ulikuwa mji mkuu na idadi yake ilikuwa watu 200,000, 200,000 people kwa wakati huo katika karne ya kwanza. Ni mji mkuu, ni mji mkubwa. Na kwa hivyo ukawa mji mkubwa ulioko ndani ya Macedonia na mji mkuu katika mkoa huo. Kwa hivyo hii inatuonyesha ile hali na watu waliokuwa wanaishi humo ndani na pia kibiashara na kiadministration. Na hivyo basi wale Wakristo walikuwa wameokoka na wakawa sasa ni kanisa la Thesalonike, walikuwa wanaishi humo ndani katikati ya watu wa aina hiyo, na pia wao wakiwa katika hali hiyo ambayo miji mikuu inaweza kutufundisha. Sababu ya Paulo kuandikia waraka huu ni kwamba Paulo alitoka humo haraka sana, alienda huko akahubiri, watu wakaokoka, lakini dhiki likaanza, ile tunaita persecution, na hakukaa. Kwa hivyo akakimbilia usalama wake, na washiriki wale ambao walikuwa wameokoka wakaachwa nyuma, na walikuwa wanahitaji msaada wa mafundisho sana, na hayo tunayapata katika kifungu cha kwanza mstari huo wa 9. Kwa hivyo waliachwa na upungufu mwingi wa kiukristo, kwa sababu walitaka kulelewa, ni watu wachanga katika imani. Na kwa sababu hiyo na mahitaji hiyo, Paulo alipokimbilia, tunamwona wakati mwingine anamtuma Timotheo ili harudi haende akawatie nguvu na haende akawafundisha. Pia walihitaji msaada katika mateso yaliyowapata kama kanisa la kwanza, kwa sababu wakati huo wale ambao waliokoka waliteswa sana, wengine waliuawa. Hata mitume wakati huo ndio walianza kuuawa, na hawakutakikana kusikika mahali popote wanahubiri Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ni wachanga, lakini walikuwa na kitu kimoja. Watu hawa wa Thesalonike walikuwa waaminifu hata wakiwa na imani haba sana. Imani yao ilikuwa kidogo, lakini walikuwa wanasimama imara. Hawakuwa na mafundisho thabiti, lakini walionyesha upendo mkuu wa kumjua Mungu na kukaa Kufuata mafundisho walioyapata kutoka kwa Paulo. Na ndiposa tunaona aliandika kuwatia moyo waumini wapya katika shida zao wakati huo wa dhiki, chapter 3 verse 3 na hata hiyo ya 5, kwa kuwapa mawaidha na mafundisho juu ya kuishi maisha ya kiungu, yani godly living. Na ndio madhumuni ya leo wakati tunapoongea juu ya nafsi ya utakatifu, tunamaanisha nini? Tunamaanisha maisha ya Mkristo ya kiungu. Aliwasihi wasione kama mwisho wa dunia umefika na hivyo kuacha kufanya kazi za kila siku. Hiyo ilikuwa lengo la pili. Pamoja na kuwatia nguvu na kuwafundisha kukaa maisha ya kiungu, maisha ambayo yanafanana na Yesu Kristo. Aliwasihi kwa sababu katika karne ya kwanza, wakati dhiki kuu ilipokuwa, wengine walitorokea miji mingine, wengine waliona ho, mwisho wa dunia umefika, na hivyo wengine wakaacha kwenda shamba, wengine wanataka kuacha biashara zao, wakiona wakikufa wanaenda mbinguni na wakati ni kama umefika. Paulo anawaandikia kuwashauri, kuwaambia ya kwamba ili waweze kuendelea katika imani hiyo, ni lazima pia waendelee kufanya kazi na shughuli za kila siku, ili wapate mkate wa kila siku, ili wapate kujitimiza mahitaji yao. Kwa hivyo Paulo aliwaandikia waraka huu ili wajue ya kwamba inawapasa wao kufanya kazi. Na hii ni vile nilivyosema wiki iliyopita juu ya wakati wa coronavirus, ambapo watu wengine wazembe wanaweza kusembea zaidi na kuona ya kwamba hawahitaji kufanya kazi kama corona ndio mwisho wa dunia. Paulo aliwafundisha wawe na matumaini. Paulo aliwafundisha ili washikilie jambo la maana, wafanye kazi, wazingatie imani yao na pia wawe na matumaini. Kuwapa matumaini juu ya siku ya kurudi kwa Yesu Kristo, hata kwa waliokufa kabla ya kurudi kwake. Aliwatia moyo na akaleta ufunuo mpya, kwa sababu walikuwa na masuala mengi, kwa sababu ya kuwa wao walikuwa wachanga katika imani. Walifikiria ya kwamba mwisho wa dunia umefika, wakifa wataenda wapi? Na ndiposa alianza kuwaletea ufunuo na jinsi Yesu Kristo alivyowaambia wanafunzi wake ya kwamba alienda kutuandalia makao na atarudi tena kulichukua kanisa. Kwa hivyo hayo ndiyo mafundisho ambao Paulo aliyaweka maanani. Kwanza wajue wakati wa dhiki waendelee kusimama katika imani na wakiwa na misingi hiyo, na misingi hiyo hiyo iweze kuwapa nguvu za kuendelea kuwa imara. Na ya pili, kuwashauri hili wanapongojea Kristo kama kanisa la leo liwe na maisha ya kiungu. Na pia kama vile tumesema, pia wafanye kazi na mikono yao na maisha yaendelee endapo Kristo atakuja. Kwa hivyo katika kitabu hicho sura hiyo ya 4 tunaona mafundisho haya yaliendelea na ndio inatuletea ufunuo mpya hata kanisa letu la leo siku hii. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, hicho ndicho chanzo na hiyo ndiyo nia ya mtu ama nafsi ya mtu kuwa katika hali ya utakatifu. Katika mstari huo wa kwanza tunaona ya kwamba baada ya kuwatia moyo, sababu ya msimamo wao katika imani ilimfanya Paulo aendelee kuwaletea mawazo mapya, maono mapya na kuwaelekeza kwa njia inayofaa. Kwa sababu Paulo anasema awashauri kuishi maisha ya kumpendeza Mungu akisema maneno haya: ndugu, tunawasihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo msidi sana.
Hapa tuna Paulo katika waraka huu na katika mstari huu tunaona Wakristo ni ndugu, anawaita ndugu. Kwa hivyo Ukristo ni familia moja, ni jamii moja. Ukiwa Muhindi, Mzungu, Muafrika, nani, kwa sababu yeye akiwa Myahudi anawaita watu wa mataifa ndugu zake. Kwa hivyo Ukristo ulikuwa wa maana wakati huo na wakati wa sasa, kuacha ukabila, kuleta utofauti, lakini tukiwa kitu kimoja kama familia moja katika Kristo Bwana, inatufanya nafsi yetu kuwa katika hali hiyo ya utakatifu. Anasema mlivyopokea kutoka kwetu, anamaanisha ya kwamba wao waliwahubiria na wakakaa wakiwa kielelezo ili waweze kuwaiga. Kwa hivyo Wakristo na kanisa la leo kuwa katika hali hii ya utakatifu na nafsi zetu kuziweka katika misingi ya utakatifu, ni lazima tujue ya kwamba kwa wale ambao tunawafundisha wanatudai kuona maisha hayo tunayoishi yanalingana na mafundisho yetu, yanalingana na matamshi yetu, ili waweze kukubali hakika kuwa ushahidi wetu ni wa kweli. Anasema msidi sana, msidi sana. Maana yake ni nini? Wao walikuwa wamezingatia njia ya kumpendeza Mungu, njia ya utakatifu, lakini alikuwa anawafundisha, anawaambia this is not enough. Ni lazima mufanye zaidi, muonyeshe zaidi, kama vile tumeona hapa. Na hapa tunaona ya kwamba katika mstari wa pili, mnajua maagizo gani tuliowapa. Maagizo hapa tunapofikiria juu ya nafsi ya utakatifu, hatuwezi kusahau Torati kama vile nilianza kusema, kwa sababu wakati wa Torati kulikuwa watu wakifanya makosa, ukikosea, ukiwa na dhambi, unapigwa mawe, unakufa na hakuna msamaha. Lakini hapa tunamwona Yesu Kristo akija kutufundisha juu ya amri iliyokuu, yani iliyofunika hata na Torati na kuitia nguvu Torati, sio kuiharibu, lakini akaiweka iwe na msingi thabiti kwa kuongezea. Tunajua amri 10 za Mungu jinsi zinavyosema. Ya kwanza, siku ya ibada. Siku ya ibada ni kwa kila mtu aliyeumbwa, ni kwa kila mtu ako na shughuli zake za kila siku. Unahesabiwa siku 6, na ya 7 ni ya kupumzika, ni ya kupumzika ukikariri upendo wako na Mungu na kumwabudu. Na kuna sehemu hiyo ingine inaongea juu ya Mungu yeye mwenyewe. Amri ya pili na ya tatu, mambo ya Mungu mmoja. Na hapo tunaona mambo yale mengine tukiteremka, kuwaheshimu wazazi, kutokuua, kutokuzini na kutokuwa na tamaa kwa sababu ya mali ya jirani yako ama chochote cha jirani yako. Na hayo yote yanatufundisha tukiwa na malengo ya kufanya akili zetu kuheshimu sheria hiyo na Torati, na ikifunikwa na upendo, kwa sababu ukiwa na upendo huwezi kumuibia ndugu yako. Ukiwa na upendo huwezi kumwasi Mungu. Ukiwa na upendo, angalia sheria zote, utaweza kufanya kinyume na hiyo. Na hiyo ndio sababu katika sheria ya ama amri ya Yesu alisema mpende Bwana Mungu wako na jirani yako. Kwa hivyo hayo mawili ili yaweze kutimiza mambo ya Torati, na kuongezea juu ya Torati ni kupata ule msamaha katika neema. Neema inamaanisha ukijirudi, ukitubu, unasamehewa, na Bwana anakupatia nafasi tena ya kutembea pamoja naye na kukaa pamoja naye. Na aliendelea pia katika kitabu hiki kuwafundisha kuishi maisha hayo ya utakatifu Kuepukana na mambo ya uasherati, yani na hapa tunapoangalia katika mji huo wa Thesalonike kulikuwa kama ni kwa sababu ni mji mkuu, tunatarajia mambo mengi na tunajua yaliyekuweko. Kwanza, kuabudu miungu. Ya pili ni ile hali ya mji mkuu, uasherati, umalaya ulikuwa katika mji huo. Na wengine wale ambao wameokoka, anawaambia muache tabia hiyo ya umalaya, mubadilike na muweze kuwa watu wa Mungu kwa kujitunza, kwa kuacha tabia hiyo na kufuata mapenzi ya Mungu. Ya pili, uasherati ina maana ya pili, na ni mfano wa ndoa ambayo katika ibada zetu tunaabudu miungu, tunaabudu miungu na tunamwabudu Mungu. Huo ni uasherati katika mafundisho ya Biblia, na hasa sana tukisoma kitabu cha Hosea kinaonyesha huo uasherati ama umalaya, kutokuaminika, na mfano wake unatolewa vizuri sana na huo mfano wa Gomeri, ambayo Gomeri ni mfano wa Israeli na Hosea ni mfano wa Mungu, na jinsi walivyoishi katika hayo maisha ya Gomeri akiwa sio mwaminifu kwa mume wake Hosea, na kama Israeli ilipokuwa sio waaminifu kwa Mungu mwenyewe. Na hivyo uasherati katika Biblia uko na hizo two connotations ambazo Mungu anasema ni lazima tujitunze tuweze kukaa katika hali ya utakatifu. Kuweka mwili katika utakatifu na heshima. Kuweka mwili katika utakatifu na heshima. Na hii tunaiona katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22, ambapo tunaona pia Paulo anamshauri Timotheo. Anamwambia ujilinde nafsi yako uwe safi. Kulinda nafsi ya mtu awe msafi ndiyo kutafuta njia ya kuishi katika utakatifu. Kwa hivyo sio ati ni jambo linakuja tu, ni lazima kuwe na juhudi ya kujilinda. Na ndio sababu Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ajilinde nafsi yake hawe safi. Uasherati na corruption ama ufisadi na jambo lolote ambalo linaleta madhara kuu kwa mwenzako na kwa Mungu. Kwa hivyo mambo hayo ambayo ni tamaa iwe ni tamaa ya mali, iwe ni tamaa ya aina yoyote ile, Bwana anasema ya kwamba ni lazima tujitunze kutokana na hayo, tusije tukamkosea, na tukimkosea Mungu yale maisha yetu ya utakatifu yanapotea. Kwa hivyo mstari wa 7 tunamuona hapa anasema ya kwamba maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Hiyo ndio lengo kuu. Na Paulo anawafundisha Wakristo wa Thesalonike, na anafundisha kanisa la leo ya kwamba tunapoitwa na Mungu anatuita tutoke, tuache mambo machafu, na anataka tuishi maisha ya utakaso. Na kama tumetakazwa, ni lazima tuonekane ni jinsi tunavyoishi katika familia zetu. Ukiwa baba, ukiwa mama, na ukiwa mtoto, ukiwa na baba na mama, na ukiwa na hata na wafanyikazi nyumbani, inatufundisha ya kwamba kuwa na kukaa katika hali ya utakaso ni kuonyesha upendo kwa hawa wote. Na ndio sababu Paulo anawaambia ya kwamba Bwana Mungu wetu hakutuitia uchafu, bali alituita tuwe katika utakaso. Basi na mstari huo wa 8 anasema ya kwamba basi anayekataa umkataa Mungu, anayekataa kuacha uchafu.
Na kuchagua kuendelea kuwa mchafu na kukataa kusafishwa huo uchafu na damu ya Yesu Kristo, yeye umwasi Mungu, anamkataa Mungu. Na ndio sababu mstari wa hapo chini unasema ya kwamba na mahali pake ni jehanamu, kwa sababu Mungu atawaadhibu. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba tukikaa katika hali ya utakaso tuna uzima wa milele. Inatupasa tujue ya kwamba tukikataa na kukaa katika maisha ya uchafu ambayo inawadhuru watu wengine na kumdhuru Mungu kwa njia yeyote ile, basi tumekataa na tumeasi Mungu, na yale maisha ya ama nafsi zetu asiwezi kuwa na utakaso unaompendeza Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, moyo wa Paulo ni kuwatia wengine moyo. Ni kwa nini anawatia moyo? Ukumbuka tulisema ya kwamba Wathesalonike walikuwa na imani kidogo, walikuwa new converts, hawakuwa na mizizi, na ndio sababu anawafundisha maisha yanayowapasa wakati huo, na ndio sababu anawatia moyo hata wakiwa na imani ndogo. Kwa hivyo watu wengi wanatafuta Wakristo wenzao walio na imani kubwa. Hata Yesu Kristo alisema tunahitaji kama ile mbegu ndogo mno, imani ya aina hiyo. Na ndio sababu Paulo anaishika hiyo njia na mafundisho ya Yesu ya kwamba hawa hata wakiwa na hiyo imani ndogo na wakiwa hawana misingi, awatie misingi ya kuishi maisha mapya katika Kristo Bwana. Ijapokuwa ulikuwa wakati wa dhiki, waliendelea kutia bidii kuyashika mafundisho walioyapata kutoka kwa Paulo na Timotheo, na hivyo basi wao hawakusita kuonekana tofauti, kwa sababu nafsi zao, matendo yao, miili yao waliipeana kwa Bwana na wakabadilika. Kama ni night clubs hawakuwa wanaenda, wamebadilika. Kwa hivyo inaonekana wazi na wangetambulikana. Kama ni mambo ya corruption, wao waliacha, na kwa sababu huo mji kulikuwa na hizo njia za corruption za wakati huo wake, walipoonekana wamebadilika, ni lazima wajitie shakani, kwa sababu wale wanaowawinda wanafuata tabia na msimamo na matamshi yao. Hawa kwa sababu walikuwa katika jiji kuu, na huko mwanzoni walikuwa wanaabudu miungu mingine, waliacha kuhudhuria ibada zao, waliacha hata kula nyama ambazo zimechinjwa kama kafara kwa wa miungu hawa. Na hayo yakaonyesha ya kwamba hakika walipompokea Yesu wamebadilika. Na hayo mabadiliko ndiyo yanatupasa na sisi kuyatafuta wakati huu wetu, ili tuonekane ya kwamba sisi ni Wakristo wa kweli na nafsi zetu tunatafuta utakaso na utakaso utoka kwake Bwana na utakaso wa kweli ambao unaweza kudhihirika na wengine. Kwa hivyo, kwa sababu Paulo ni mtumishi wa Mungu na aliyewapenda, aliwapenda, na ndiposa hata akienda mbali aliweza kuandikia waraka huu kushika amri zake wakati wote, ili washike amri zake Mungu, na zaidi ya yote wampende Mungu na roho zao na zote, na wampende jirani, wapendane, jirani ampende jirani yake. Na ndiyo sababu huu upendo Paulo anawaambia kwamba yeye ni ndugu hata akiwa Myahudi, wao ni ndugu hata wakiwa watu wa mataifa. Na hivyo basi siku ya leo wito wa Paulo anatuita sisi, na anamaanisha ya kwamba Wakati kama huu wa corona, kama vile ilivyokuwa wakati alipoandikia huu waraka, ulikuwa wakati wa mateso, watu wanashikwa, watu wanawekwa ndani jela, wengine wanauawa, lakini hawakuongopa. Wakati wa dhiki ni wakati wa muda, unapita. Mateso tutakayoyapata hapa ya kiuchumi ama mateso ya aina gani pia yatapita, lakini Mkristo ni lazima asimame imara, aonyeshe ile imani yake, hata kama ni kidogo, lakini asidishe. Paulo anasema imani ikiwa kidogo tuongezee, ili tuweze zaidi, ili tuweze kuonyesha msimamo wetu na tuweze kudhihirisha maisha yetu ya utakaso. Kwa hivyo Bwana atatubariki wakati huu, na Bwana abariki neno lake. Amen. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu wa kweli. Unajua mahitaji yetu hata tukiwa mbali, na ndiposa ukaweka maandiko yako matakatifu yanao uwezo na nguvu za kubadilisha mioyo ya watu wako na kuwarudisha wengine ili waweze kuzifuata njia zako na kuelimisha walio gizani waweze kupata mwangaza wa kweli. E Bwana, tunakuomba wakati huu ili kanisa liweze kuzidi kuendelea kutafuta utakaso, kwa sababu utakaso utokanao na kusikia neno lako likituonya, likituelekeza, na baada ya kutuelekeza tunapata mwelekeo mpya, kama vile Paulo na Timotheo walivyofanya kwa kanisa ya Wathesalonike. Twaomba Bwana uibariki kanisa la leo na utuangazie tuweze kuendelea kuyatafuta mapenzi yako, kwa sababu ni njia hiyo tu ya kutafuta mapenzi yako tutaiweka mioyo yetu na nafsi zetu katika hali hiyo ya utukufu na katika hali hiyo ya utakaso. Twaomba Bwana ubariki nchi yetu na uendelee na kuwaonekania wale ambao ni wagonjwa, ugonjwa katika hali hii ya ugonjwa wa corona ambayo imehangaisha wengi, imehangaisha individuals, imehangaisha familia, imehangaisha taifa, na hakuna mwingine wa kugeukia isipokuwa wewe. E Mungu utusikie. E Bwana uturehemu. Twaungama dhambi za taifa letu kwako ili uweze kutusamehe, kwa sababu wakati wa Torati ilikuwa hukumu, hata hukumu ya kuleta magonjwa kama haya. Lakini wakati huu wa neema, tunaporudisha mioyo yetu na kuelekeza kwako kwa unyenyekevu na kwa kutubu na toba ya kweli, unatusikia. Na tunaomba tukijua utatusikia, na ukitutakaza, ukitusamehe, utatusikia. Na hivyo basi utarejesha kile ambacho shetani alipokonya watu wako wakati huu. Na hivyo basi nasi tutaendelea kukuona wewe ni Mungu wetu, na tutazidi kuendelea kutafuta utakaso utokao kwako ili tuweze kuishi kwa amani. Twaomba hayo tukiamini kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi tumefika mwisho wa mahubiri yetu ya siku ya leo, na ningetaka kuanza kuwashukuru wasikilizaji wangu, wengi wao nikijua ni waumini wa kanisa la African Brotherhood Church ambao tangu coronavirus iingie, Wakristo wamesimama imara. Na hiyo imani kama hii ya Hawa ilionekana kidogo, lakini walikuwa na msimamo. Ndio nimeona pia kwa hawa Wakristo wetu ambao walionyesha kwa kujitolea. Wanamtafuta Mungu, wanasimamia njia zao za kweli, hata huduma ya kanisa hawakusita kufanya vizuri. Kuna wengine wanahangaika na mpaka sasa hata hatujasimamisha mtu kazi kwa sababu hakuna mshahara, kwa sababu kanisa limesimama na imani yao imedhihirika ya kwamba uwe wakati unaofaa uwe sio wakati unaofaa, wao wamesimama imara ili neno la Bwana liendelee na kusiwe na tofauti ya yoyote kwa sababu ya dhiki Ya korona. Kwa hivyo wakati wa dhiki ya hawa Wathesalonike ni sawa na hii yetu, na hawa walisimama na wakafaulu, na sisi tunasimama na tutazidi kuendelea kufaulu, na ninasema Bwana awabariki. Pamoja na hayo, ukiangalia hapo chini unaweza kuona ile namba, paybill number yetu ya kuchangia ule mradi wetu wa TV na radio. Kwa hivyo unaweza kutuma msaada wako hapo, watu wanaendelea na tumeshukuru sana, na hivi karibuni basi tutakuwa na studio in full. Hiki ni kionjo tu, na naamini hivi karibuni tutafurahia matunda ya huo uaminifu wetu. Naweza kutuma chochote. Tulikuwa tumesema 1000, lakini sasa unaweza kutuma chochote kile Mungu amekubariki nacho. 1000, 100,000, 200, 100 shillings. Basi hiyo itainua hiyo project na iishe haraka ili Bwana aweze kusifiwa pia katika huduma hiyo. Asanteni sana, Bwana awabariki.